We are one another's keeper. Imefika NLT Joshua 1:8. Asante.
Imefika.
Ehe. Tusome pamoja.
Study this book of instruction continually.
Ehe.
Meditate on it day and night,
So you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
Sitaki tusome kwa kukimbia sababu hivi karibuni tutakuwa tumeweza bila kuiona. Taka ukisoma ina sink part 1, part 2 na part 3 ndio ushike vizuri. Amen.
Amen.
Si kuisoma sasa, we are trying to have it in our spirit. Kwa hivyo tunaenda one by one. One, two, go.
Study this book of instruction continually.
Meditate on it day and night,
So you will be sure to obey everything written in it. Only then you will prosper and succeed in all you do.
Amen. Tunaweza kutuambia mara ya mwisho. One, two, go.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then you will prosper and succeed in all you do.
Amen. Asante sana, Bwana akubariki. Tutaishika vizuri tu, not many days from now tutakuwa imeingia kwa roho zetu kabisa na tutaona matunda makubwa. Ningependa kwanza kwa kushukuru kila mmoja wetu ambao umefika kwa mkesha wa leo. Bwana akubariki sana. You are a season person ama uko kwa majira ya sawa na umefanya jambo la sawa na Bwana atakubariki na atabariki maisha yako kabisa. Ni usiku ambao tutafurahia sana kwa yale Bwana atatenda. Pia nashukuru Pastor, asante kwa neno. Nafikiri nitahubiri hiyo pastor amehubiri. Najua amesoma maandiko nikauliza kwani mwenye amechukua simu amepea pastor ijue. Najua ninakuwa natuma kwa simu zote, lakini nikajua kuiona sababu ile masaa nimeituma saa 4 na 27 kwa hiyo WhatsApp. Amen.
Amen.
Na tutaendelea na Bwana atubariki. Tutaongezea tu kitu kidogo, ni utukufu kwa Bwana. Tumefanya 70%, tutafanya 30. Ni sawa, hiyo ni vizuri. Ni baraka kubwa. I love it that way. Na ningependa nianze na James chapter 5 verse 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 18 inasema, "Confess your fault to one another and pray one for another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much." Verse 17. Elias was a man subject to like passion as we are, and he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruits. Ephesians chapter 6, verse 13. Maandiko inasema, "Therefore take unto you the whole armour of God, that you may be able to withstand the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having in your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness." Verse 15, "And your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, above all, above all, taking the shield of faith." Angalia vile faith imekuwa stress. Above all.
Taking a shield of faith, whereby you shall be able to quench all fiery darts of the wicked. Verse 17, take helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Praying always, verse 18, with all prayer and supplication in the Spirit. Watching, hiyo watching Kiswahili nasema mkikesha. Therefore, with all perseverance and supplications for all saints. Verse 19. And for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Ningependa niongelee kuhusu usiku wa leo kuvunja kila nira ama kuondoka kwa kila kizuizi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ningependa ni sababu ni usiku wa maombi pia nitaongelea maombi na jinsi watu wakiomba kile kinafanyika na yale maombi ambayo yanafanya kazi. Na nitaanza tu mahali pasa amesema kwamba Luke chapter 18, maandiko nasema men ought always to pray and not faint. Yaani watu wanafaa waombe kila wakati bila kukoma. Kwa hivyo hiyo inakuambia Yesu mwenyewe ambaye anafundisha maombi ama anaongea ile maombi ambayo inazaa matunda ni maombi ambayo mtu anaomba akiwa anajua mwisho wa kuomba ni kupokea matokeo. Si ile mtu anaomba na isipofanyika anakoma ama anachoka. Ni maombi ya kuomba mpaka upokee matokeo. Ni maombi ambayo unaomba kutoka kwa moyo wako ukiwa unajua that is the only way you have na hakuna jingine ambayo unatarajia. Yaani hicho kitu you need it and the only way you can get, ama ile njia ambayo kwa vyovyote vile, hiyo determination ndio inasababisha mtu aombe maombi ambayo inaitwa effectual prayer of the righteous. Maombi ya bidii ya mwenye haki, si maombi ya pastor, si maombi ya wale ambao ni viongozi, ya mwenye haki, ya mlokole. Yeyote ambaye ameokoka anaweza akaomba maombi ya bidii na yakafaa sana. Haleluya. Na maandiko inasema Eliya alikuwa ni mtu kama sisi na aliomba, alikuwa hajulikani, aliomba kwa bidii kusinyeshe, na kwa miezi miaka mitatu na nusu hakukunyesha. Huyu ni mtu mmoja ameomba, lakini tunamuona pale maandiko inaanza kusema kwamba inatokea in First Kings, First Kings chapter 17 kwamba inasema Eliya Mgileadi alitokea, the Tishbi, Mtishbi alitokea na akasimama mbele ya mfalme akasema twende pale Kings, First Kings. Akasema, as long as the Lord liveth before whom I stand, there shall be no dew. Huyu ni mtu ambaye ametokea from nowhere. Ukisoma ni kama ana genealogy, hajulikani, na tunaambiwa ametokea mbele za mfalme na akasema
17.
and she said, hii ni version gani?
17 1. 17, 17 1.
Oh, chapter 17 verse 1. Bwana shangaa. Then she said, amekuwa she. Tusome sasa. Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, and as the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall be no dew, no rain, 3 years except at my word. Next. Then the word of the Lord came to him saying. Sasa nataka uone jambo. Huyu hiyo statement tu simple. Ametokea, hajulikani, hatutaelewa, hatujaelezewa sana, hatujui ukoo wake. Lakini ametokea akasema before, as long as the Lord liveth before my son, hakutakuwa na mvua tena. Ametokea mbele ya mfalme.
Na baada ya kutokea na kusema hivyo, maandiko nasema kisha neno la Bwana likamujia, likimpa mwelekeo tofauti. Kwa nini? Amesimama and certain knowledge, akaongea kwa niaba ya Mungu. Akasema Mungu amenituma. Kwa hivyo kuna dimensions zingine Mungu amewekeza ndani yako, ni wewe utangaze, naye Mungu anathibitisha. Maandiko inasema you shall decree a matter and it shall be established. Amen.
Amen.
Lakini huyu mtu ambaye anatangaza mambo na yanatendeka ni mtu ambaye anasema before whom I stand, ni mtu ambaye anakaa kwa uwepo wa Bwana. Tunaambiwa hiyo kustandi ni maombi, ni mtu ambaye anaomba. Na kwa hivyo hapa Yakobo anatuambia huyu Eliya aliomba kwa bidii. Kwa hivyo hakusema tu, aliomba ili kusinyeshe, na hakukunyesha kwa miaka 3. Angalia hii kitu. Maombi ni jambo ambalo linaweza likasababisha mambo hata ikabadilisha hali ambayo haiwezekani kwa kawaida ya mwanadamu. Na kwa hivyo hata hakuconsider wale wengine wakulima, hakuconsider, amesema na they can do nothing about it. Na baada ya pale Mungu akampea mwelekeo. Jua siku moja nafikiri ilikuwa ni wakati wa siasa na tukapata watu fulani wanaongea, wakawa wanaongea hapo hivyo, huyu bwana ni kama alikaa ni kama mwenda wazimu. Na sasa hii kesi ilikuwa Supreme, ilikuwa ni kesi ya siasa, na alikuwa anaambiwa hiyo kesi haiwezi ikaamuliwa vingine. Akasema jambo ambayo ilinichekesha hata waleo nikikumbuka wanacheka. Alisema hiyo kesi kama itaamuliwa vile nataka, utaona vile nitareact. Ukimwangalia vile atareact ni mwenda wazimu. Sasa huyu bwana alipotokea mbele ya mfalme akasema hiyo neno, mfalme hapo react, alimuona kama huyu mwenda wazimu, sababu hajulikani, hana jina, ni mtu ambaye ako na manyoya. Maandiko inamuelezea he was hairy. Na so amesema jambo ambayo ieleweki na pengine hajulikani, hata Biblia haisemi genealogy. Na kwa hivyo nafikiri mfalme aliignore. Hata wajua mambo mengine ukiyapeleka most likely utachukuliwa hatua, lakini huyu ni mfalme, si president, king. Na kwa hivyo akapuuza. Lakini in years to come walianza kumtafuta kila mahali. Hata yeye mfalme mwenyewe alikuwa anamtafuta. Why? Ni mtu ambaye hakuongea tu, alikuwa anaongea akiwa ametoka mahali. Ni mtu ambaye aliongea akiwa na authority ambayo watu hawakuona. Ni mtu ambaye alikuwa ameomba kwa bidii. Na tunaambiwa ile maombi alikuwa ameomba yalikuwa ya bidii mpaka hakukunyesha, mpaka Bwana akamuongelesha akamwambia, go show yourself before here and I will send rain. Na hata aliporudi tena na kumaliza ile kazi alimaliza, ilibidi aombe tena kwa bidii ili itendeke tena. Haleluya. Kwa hivyo tunaonyeshwa kwamba ile maombi ambayo namba 1 inajibiwa ni maombi ya bidii.
Amen.
Ile ule wakati anaombea mvua ikuje, Bwana amemwambia go show yourself before here, I will send rain. Chapter 18 verse 1 I think. Na so ameenda amemaliza kila kitu. Sorry. Okay. Ameenda amefanya mambo yake, sijui kama alienda kujionyesha ama alitenda kile ambacho kilikuwa kwa moyo wake. Na baada ya pale ameenda kuombea tena mvua, lakini haikuja kwa haraka. In fact aliweka miguu na akaomba kwa bidii mpaka akatumana mara 7 ili kuangaliwa kama kuna dalili. Anaambiwa hakuna kitu. Lakini sasa nikuonyeshe jambo. Wakati ambapo kunakaa hakuna kitu, hawezi aka give up, hawezi akakata tamaa, kwa sababu kuna neno ambalo Bwana amenena kwamba nitatuma mvua. Ameshikilia neno, anaomba akiwa na understanding, anaomba kwa bidii. Haina njia nyingine, it has to happen kwa sababu Bwana amesema. Naomba Mungu atusaidie imani yetu ikue kiasi kwamba kile Bwana amesema lazima kitendeke kwa maisha yako. Kile ambacho Bwana amesema kwa maisha yako, kile ambacho aliweka kwa roho, kwa nafsi yako, kwa sababu ya mwako, mwambie lazima itendeke.
Amen.
Uombe in that, kwa hiyo mwelekeo kwamba kile ambacho Bwana ni cha huu mwaka hakitachelewa.
Kile ambacho ni cha huu mwezi hakitachelewa. Na ukiomba hivyo ndio utaona matokeo ya ajabu. Maombi ya bidii, ya bidii ya mwenye haki, mwenye haki mmoja. Kwa hivyo huyo ni wewe. Kuna level ambayo mtu mmoja anaweza akaomba. Sikia, one of the God's general alikuwa ni John Knox. Alikuwa anaomba. To some point the Queen of England aliulizwa, alisema kile anaogopa sana si majeshi, anaogopa maombi ya huyo bwana. Aliomba jinsi gani? Hawa ni watu ambao wale ambao walitutangulia walikuwa watu wa maombi. Na ni nini ambacho walijua ikawasababisha waombe zaidi? Kwa sababu maombi yanaleta majibu ambayo ni uncommon, ni force ambayo Bwana ametupea, ambayo ni mystery, haiwezi ikaeleweka. Haiwezi ikaeleweka sababu mtu yeyote ambaye hana cheo hajulikani anaweza akachukua hiyo weapon na akaitumia ikaleta matokeo ambayo ni ya tofauti. Mtu yeyote, whoever, bora ni muumini na anaweza akaomba akaleta matokeo ambayo ni makubwa. Haleluya. Na kwa hivyo tunaambiwa maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii, huyo ni mwenye haki mmoja. Wenye haki wakiwa wengi wakiomba kwa bidii, kile kinatendeka ni mambo makubwa. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba Waefeso natuambia Ephesians anasema therefore take unto you, anasema tuvae silaha zote za Mungu, na anazielezea helmet of salvation, the shield of faith. Na napenda hii verse inasema above all, zaidi ya yote uchukue ngao ya imani. Kwa nini ame stress above all, above salvation? Baada ya kuvaa, yani ni kusisitiza kwanza kwamba sababu unakumbuka maandiko yanasema bila imani haiwezekani tukampendeza Mungu. Kwa hivyo without faith hatuwezi tukatembea na Mungu kwa vyovyote vile. No wonder hata wokovu wenyewe tumepokea kupitia kwa imani. Na so anasema above all a shield of faith, na ambao will quench all the fiery darts of the enemy. Kuna mahali naenda, kuna kitu nataka kufundisha alafu niongee. Na so hiyo imani anasema tukuwe nayo. Then anasema the sword of the spirit which is the word of God. Tuko pamoja, nafikiri tunaendelea vizuri. Alafu anasema bracelets of righteousness, mshipi wa ukweli, then utayari wa kupeleka injili ambao ni miguuni mwetu. Sasa nataka nikuonyeshe mambo hapo. Hii the sword, na anasema baada ya tuombe, we pray after kuvaa hizo silaha zote za Mungu, tukiomba kila wakati with all prayer and supplication in the spirit. Four things I want to single out there. Huu mwaka ni mwaka wa neno. Amen.
Amen.
Na mwaka wa neno, ukisikia ni mwaka wa neno, jua ni mwaka ambao Bwana anaweza akakutendea anything, sababu chochote Mungu atakutendea atatumia neno. Word. Na so ile neno mambo manne itafanya kazi mambo manne ambayo hayawezi yakaepukika. Maandiko nasema wengine walisikia neno huku wafaidi sababu hawakuichanganya na imani. Kwa hivyo hii faith ambayo tunaambiwa above all, ili neno ifanye kazi unaichanganya na imani. Nayo imani inakuja kwa kusikia hiyo neno. Nafikiri unaona vile zinachanganyika na kuisikia. Nayo imani pia, faith and prayer huwa zinaenda pamoja. They are twins, like twins, you can't separate. Imani na maombi huwezi ukaziseparate. Na kwa hivyo kama huwezi ukaseparate imani na maombi, inakwambia and all prayers in the Holy Spirit. Kwa hivyo Holy Spirit naye pia huwezi ukamwingi no. Kama utaomba maombi ambayo iko effective, lazima ukuwe na word, faith, prayer, and that prayer in the Holy Spirit. Amen.
Amen.
So those zikiwa integrated together, utaomba maombi ambayo itakupea matokeo. Then that desire, the effective, yani maombi ya bidii ya mwenye haki with understanding ya kile ambacho tunaombea. Na kwa hivyo ningependa nikuonyeshe kitu. Hebu tuende turudi pale Matendo ya Mitume. Maandiko inasema kwamba kulikuwa na wakati mmoja Huyu mfalme Herode, chapter 12, and pastor ametuambia nini? Tuwekee New Living Translation itakuwa ni vizuri. Kwamba he began to vex some of the church na akaanza Waefeso, sorry, Matendo ya Mitume. When Herod saw, verse 1. King Herod Agrippa began to persecute some of the believers. Okay. Next. Tutasoma hii chapter yote, so tupeleke haraka. Maandiko yanasema alipomuua huyu kwa upanga, akaona iliwapendeza Wayahudi. Nataka uone jambo hapo. Kuna watu wanafurahia uovu. Twende next. Na kwa hivyo alipoona imewapendeza, ikammotivate kuchukua watu wengine, na akamweka Petro pia ili naye next, ili naye auliwe baada ya Pasaka. Then tusome pamoja.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Next.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Amen. Verse 6 hapo. Maandiko nasema usiku ule ambao amewekwa gerezani, anangojea hatima yake na anajua vile iko. Huyu ni mtu ambaye ako kwa mikono ya mfalme, hakuna negotiation, hakuna maandamano inaweza ikafanywa. Maandamano inafanywa huku sababu ya president, lakini kwa mfalme hakunanga hiyo. Kile mfalme amesema ni sheria. Kwa hivyo akisema ni kuuliwa ni sheria, haina supreme ya kureverse. Na kwa hivyo maandiko inasema hata wakati huo huo usiku, verse 6, hata wakati huo Herode alipotaka kumtoa usiku ule huo ambao alikuwa anataka kumtoa asubuhi yake, anangojea masaa ili asubuhi yake atolewe, apelekwe hatima ambao anajua. Huyu ni mtu perhaps maandiko inasema alikuwa amelala. Pengine alikuwa ameomba, matarajio ikafika mwisho. Na kwa hivyo the only way, hata kule kulala si kulala, ni kule sasa hakuna otherwise. Na sawa, sidhani kama mtu anaweza lala akiwa anangojea kesho yake kuuliwa. Mambo ilikuwa imefika mwisho. Kuna wakati mwingine mambo inafikia mtu mwisho, hata akilala anakuwa amelala sababu amekosa, ni mwili umelemea. Na kwa hivyo hiyo usiku ambao anangojea huyu mfalme anataka kuja kumtoa, maandiko inasema usiku huo huo malaika wa Bwana akaja na akamuondoa. Ni nini ambacho kilisababisha malaika kuja? Ni nini ambacho kilisababisha malaika atoke mbinguni na aje kumtoa? Maandiko inasema kwa sababu kanisa ilikuwa inamuombea kwa juhudi. Kanisa ilikuwa imesimama kuomba kwa bidii. Wale ambao ni wateule walikuwa naomba maombi ambayo ni ya bidii ya mwenye haki. Walikuwa haikuwa na program, ni maombi ya kwamba Bwana deliver him. Lord, Mungu msaidie. Kila mtu alikuwa na wana accord ya kumwombea kwamba Bwana amsaidie. Na hata nikuonyeshe jambo, walikuwa wanaomba kwa moyo wao na hata hawakutarajia kama Bwana atatendaje, kwa sababu ni jambo mtu akifikiria kwa namna yake haiwezi ikaleta maana, lakini kitu ambacho walijua ama ilikuwa ndani yao, kulikuwa na imani ambayo ilikuwa imejengwa. Hii kanisa wakati wa mitume walikuwa na imani ambayo ilikuwa ni sugu, walikuwa wanajua Bwana anaweza, walikuwa wanajua God is able, na walikuwa wanaomba kwa bidii. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo maombi ya bidii ya wenye haki ikasababisha malaika atumwe kutoka mbinguni.
Ikasababisha malaika akuje afungue aingie, na maandiko inasema alipoingia mwangaza ulitokea. Huyu mtu akosee, na ulipotokea akampiga akamwambia inuka. Maandiko inasema alikuwa amelindwa na askari kama 16, 4x4, na so alikuwa amefungwa na minyororo miwili. Alipoongeleshwa na malaika, maandiko inasema minyororo ikavunjika, ikaanguka mikononi, na akaambiwa chukua vitu vyako utoke. Sema amen.
Amen.
Usiku wa leo kuna mambo tutaomba na Bwana ataingililia. Mengine ambao yamekaa yametufunga, haya ni majira ya kuachana nayo kabisa. Mengine ambao yamekaa kana kwamba yamesimama mbele yako, usiku wa leo Bwana amekupea nafasi, hautasinzia, hautakuwa, yani utayaombea na Bwana atakujibu. Mengine umeng'ang'ana miaka na miaka, hauwezi ukaendelea nayo mwaka huu, wewe utayatamatisha sababu Bwana amekupea uwezo. Na kwa hivyo kupitia kwa maombi, mtu ambaye anangojea kufa, malaika akaja na akamwambia, this same night, that same night, kuna wale maadui ambao wanatarajia, kuna wale ambao wanatarajia kuona kifo chake, kuna wale ambao wako na hamu na gamu kuona mwisho wake ukifika, na kuna wale ambao wako excited kuona wakifanya uovu, lakini the same night malaika akamuondoa.
Amen.
Nasema kwamba huu mwaka matarajio ya maadui yatakatizwa. Wale ambao wanatarajia kuona ukianguka wataibika sana. Hawataona kuanguka kwako, sababu utajenga msingi ambao hata mahali ambapo unafaa kuanguka Bwana atakuinua. Hata hali zikija mwaka huu ambazo ni za kuzamisha wengine zitakuinua juu zaidi, sababu ile maombi utaomba usiku wa leo.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko inatuambiaje? Next nasema mara malaika wa Bwana, maandiko inatuambia wakati alimfuata lindo ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwa ni geti ya chuma ilifunguka yenyewe. Kwa nini? Kuna mtu ambaye anafuata, alimwambia nifuate, na ule uwezo amebeba hawezi akazuilika. Wakati mbingu imekuongoza utazuilika na chochote.
Amen.
Mahali wengine wanaona barrier zitafunguka. Hata nikuonyeshe jambo, kulikuwa na wafungwa wengine pale, vile maandiko itakuonyesha hakuna seli inakuwa ya mtu mmoja, lakini mmoja alitoka. Hii inakwambia, in fact maandiko inasema kulikuwa na wakoma wengi wakati wa Naaman, na inasema kulikuwa na wajane wengi wakati wa Eliya. Na kwa hivyo hiyo inakupea kwamba uko na opportunity ya kubadilisha hali yako. Hata wengine wakisema iwezekani, hata wengine ambao mko hali the same wakisema wao wameridhika, hauna nafasi ya kuridhika. Ni wewe ujielewe, ujue Bwana kuna kitu amewekeza ndani yako, na upambane mpaka ufanyike kile Bwana alikuumba ufanyike, mpaka utokezee vile Bwana angetamani kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo huyu Petro, sababu kanisa imemwombea, akatoka, na maandiko inasema hata yeye hakuamini, sababu anangojea kufa, aliona kama anaona maono. Unasoma pale, akatoka nje,
Tiro la maoni.
wala hakujua ya kuwa ni kweli.
Yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona.
Anaona maono. Kuna mambo mengine Bwana atakufanyia uanze kuona kama ni maono, uanze kuona kama yule Bwana alisema ni alisemaje, ni video ama ni drama. Sababu Bwana anakufanyia mambo ambayo uliona kama mzigo mkubwa, amba na huu wakati nafikiri kulitokea mambo, ndio kulitokea yule bwana alikuwa anasema ana maoni.
Video. Wenda. Ana msemi.
Anyway, yani yule ambaye anajua mimi sasa ni kwisha, hatima yangu iko hivi, akawa anaona ni kama anaona maono, ni kama anawaza, lakini baadaye akajua kumbe ni kweli Bwana ametuma malaika na Bwana ameniondoa. Naomba mambo mengine ambayo yamekaa impossible yakawezekana usiku wa leo sababu ya maombi.
Amen.
Imewezeshwa na maombi ya wateule, wale ambao ni wenye haki wameomba kwa bidii na mpaka yeye mwenyewe hajaamini kile kimetendeka. Na alipotoka pale, malaika alipomwacha akaenda kwa nyumba ya mmoja wao inaitwa PBG, akapata watu washirika wanaombea kwa nyumba kwa PBG. Amen.
Amen.
Walikuwa na kesha ni usiku kwa nini? Kwa nyumba. Na alipobisha akasema bado wanaomba kwa bidii. Paka kamsichana kanaitwa Roda kakanja. Akasema, kakasikia sauti kanjua hiyo ni ya Petro, najua Sauti ya pasta wetu akarudi, na tukaambia wengine wakawa hawaamini, sababu hiyo hali haina sense. Lakini sikia, wakati unaomba Bwana huwa anajibu. Wakati umeanza kuomba tu maombi, Bwana anajibu. Lakini sometimes kuna forces zinazuia ama uwezo wetu wa kuamini. Ndio maandiko yanasema as you pray believe. Kile ambacho unaombea sasa si lazima kitendeke next week. Unaweza ukaombea jambo, wakati unaombea inatendeka, na unaweza ukapatana na jibu immediately ukitoka hapa, ama hata ukiwa unaendelea hapa. Kwa hivyo usiku wa leo ukiomba, usiombe ukifikiria hiyo jambo itatendeka next week. Omba ukitarajia wakati unaomba unapokea, na inaweza ikatendeka manifestation wakati wowote. Na kwa hivyo hii kanisa inaomba na matarajio, lakini haijui itatendeka lini. Kumbe wakati wanaomba Bwana tayari amesikia, imefanya mbingu irespond na malaika akaja na amemtoa. Na kwa hivyo hata Petro mwenyewe hajaamini, na alipofika pia washirika hawaamini. Naomba Bwana akutendee mambo ambayo watu hata wenyewe hawataamini. Hata wale ambao walikuwa wanatarajia muujiza wako utendeke hawataamini Bwana ametenda haraka hivyo. Hata wewe mwenyewe ushangae Bwana ametendaje jinsi hii. Na maandiko inatuambia akafika akawaelezea kile kimetendeka, na akaenda kuelezea wengine. Asubuhi yake, tuendelee kidogo. Next. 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 Some pamoja.
Kulipopambazuka, askari wakaingiwa na fadhaa juu ya yaliyompata Petro. Na Herode alipotafuta Simoni, wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremka kutoka Yudea kwenda Kaisaria, akakaa huko.
Akakaa huko.
Ona hii verse I think 17, maandiko inasema ile asubuhi ambao wanatarajia kumuua, hiyo asubuhi walimpata hayuko. Kuna watu watakutafuta maeneo fulani hawatakuona. Kuna wengine watarajia utakaa level fulani, watakutafuta pale, watapata Bwana amekuhamisha na itatendeka kwa wepesi sana. Maandiko inasema wakashangaa nini imewatendekea Petro, sababu hata hawakumuona akitoka. Uzuri wa Bwana akitaka kukutendea anaweza akakutendea watu wakiona ama wakiwa hawaoni. Hata hawezi akazuilika na watu. Watu wanaweza wakazuia, sikia, watu wanaweza wakakuzuia wakitumia systems wanajua. Wanaweza wakakuzuia wakitumia bunduki, lakini Bwana akikuinua, Bwana akija mbele yako, watakaa pale. Utapita pale tu wakiwa wamezubaa, wakiwa wanalinda. Unakumbuka Yesu wakati walikuwa wanalinda kaburi, alipofufuka they felt like dead men. Alitoka wakiwa wanakaa kama wamekufa. Why? Yule ambao wanalinda na kile wanatumia ni mambo mawili tofauti. Hii inakwambia the special force ambao mambo ya kiroho ama nguvu za kiroho ambazo zinaletwa. Acha turudi kwa maombi. Na maombi ina uwezo mkubwa. Ndio maana inasema maandiko kwamba the weapons of our warfare are not carnal, they are mighty in God. Si kitu ambao unaweza ukanunua kwa duka, iko na uwezo ndani ya Mungu. Na kwa hivyo wale ambao wamelinda, watu 16 wanalinda, alipita katikati yao, wanazuia asitoke, si kwa sababu kuna kitu amefanya. Lakini sikia, wakati wanalinda, kuna watu nao wanaomba, na Mungu maombi inashinda watu 16 wakiwa na silaha.
Amen.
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 Nasema maombi ya kanisa inashinda maaskari jeshi ya 16. Ile maombi unaomba usiku wa leo inashinda maaskari 16 wakiwa wanalinda. Akapita wakiwa hapo, hata hawakujua mpaka asubuhi ndio walijua kwamba yuko. Na yule mfalme alipokuja, matarajio yake yakawa yamekatizwa. Sikia, maandiko yanasema we wrestle not against flesh and blood, lakini dhidi ya falme na mamlaka.
But against principalities and powers.
Kuna forces ambazo ama tawala ambazo zinazuia watu, zinakuwa kama huyu mfalme Herode, zinakuwa kama ni za kukuzuia usifike mahali unafaa.
Zinakuwa ni za kuzuia jamii, ni za kuhangaisha. Unajua kuna kitu leo Mungu amenionyesha, that's why I'm excited about that message. Yaani kuna ngome ambazo zinasimama mbele zinahakikisha utaenda ule mwendo unafaa, lakini usiku wa leo zitaanguka.
Amen.
Kuna madhabahu ambao huweka watu mahali pamoja, usiku wa leo yataanguka na utachukua hatua, utaenda mwendo kasi. Kwingine hukuweza kwenda, hii miaka imepita, utaanza kutoka leo. Amen.
Amen.
Nataka uanze kuanza kuona Mungu mahali anakupeleka, kwa sababu usipoona itakuwa ni ngumu. Uanze kuona ukishinda nguvu zote, mambo yote ambayo huwa yanafanya watu waende mwendo, si waende mwendo wa mzee Kobe, ambayo yanasimamanga watu, unangojea opportunity lakini barada ifike inapotelea, ama wakati unataka kwenda climax na unazuilika. Si huu mwaka. Nasema si baada ya ibada, kwa sababu Bwana anakupeleka upeo mwingine.
Amen.
Kwa hivyo huyu Petro, andiko inasema akatoka, na yule mfalme akakasirika sababu matarajio yake imekatizwa, na akaondoka pale. Verse 17, akatoka pale akaenda zake akiwa amefanya judgment, ameongea kwamba wale ambao walikuwa wanalinda wauliwe, na kutoka pale akaenda kwingine. Sasa nikuonyeshe kitu. Akaenda, Biblia yangu inasema hivi, tuko verse 19, tusome pamoja.
Na Herode
Herode alipomtafuta asimuone,
Asimone alimuuliza.
Akaamuru wauawe. Kisha akateremka kutoka Yudea kwenda Kaisaria, akakaa huko.
Verse 21.
Basi siku moja alivyoadhiniwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, "Ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu."
Malaika wa Bwana
Kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na wadudu, akatokwa na roho.
Hiyo verse 23 hebu tuwekee kwa New Living Translation. Kwa hivyo baada ya hayo ametoka pale na hasira, ameamua watu wauliwe, sababu kuna roho ya kifo ambayo ilikuwa ndani yake, kwamba alikuwa na kiu ya kuua na amepata yule wa kuua hayuko. Wale wako pale lazima atimize, akaamurisha na akaenda. Na maandiko inaenda kule alikuwa anaenda, kulikuwa na kesi alikuwa anaenda kutatua, na akavaa nini vizuri tu, nguo za kifalme, afanya kazi yake ya ufalme. Na maandiko yanasema alipoketi, alipotoa hotuba. Tusome Kizungu verse 20, 22 nasema 22, tuanze 22.
20.
The people gave him
People gave him a great ovation, shouting, "It's the voice of a god, not of a man."
Mhm.
Instantly, an angel of the Lord struck Herod with a sickness, because he accepted the people's worship instead of giving the glory to God. So he was consumed with worms and died.
Maandiko inasema alipofika pale na akaongea, nimependa hii translation, watu wakamshangilia. Yule malaika ambaye alitoka mbinguni hakurudi, alikuwa anamfuata tu, akitaka akitafuta apone, hakuwa na haraka, na pia hakutaka kumuua secretly, sababu kile anafanya anahangaisha watu wa Mungu. Kwa hivyo akajua yule, ili wengine wajue na ikuwe mfano, ni mahali ambapo kila mtu anaona, ili watu wajue kuna Mungu. Sikia, kuna mambo Bwana atakutendea publicly. Kuna watu Bwana atawahukumu ukiona na macho. Kuna mambo mengine ambayo yamesimama kukuzuia, lakini Bwana atayahukumu usiku wa leo.
Amen.
Maandiko inasema malaika wa Bwana akampiga. I like he struck with sickness, ugonjwa wa masekunde ama wa dakika, alafu ikafanyikaje? Huu ugonjwa ulikuwa tofauti, Tusome. The angel of the Lord struck Herod with sickness.
Because he accepted the people's worship instead of giving the glory to God.
Glory to God.
So he was consumed with worms and died.
So he was consumed with worms and died.
Sijui kama unaona hiyo. Hata ondoa hii sababu. He struck him with sickness, so he was consumed. Yaani alimpiga na ugonjwa ambao unaitwa wa kuliwa na hao nini?
Mabu.
Mabuu. Kuna magonjwa mengine ya kuliwa na mabuu Bwana anajuanga kuyatuma. Yale ambayo watu hawajajua. Huyu ni mtu ambaye Bwana akimwangalia anasema kwa lugha nyingine, wewe ulikufa kitambo. Unafananisha mtu alikufa yaani hata hataki kumpea nafasi ya kuoza polepole. In fact analiwa na mabuu akiwa hai mpaka akakufa. Si ati alikufa. Aliliwa na mabuu ama hizo nini. He was consumed and he died. Not he died and he was consumed. Kwa hivyo ameoza kabla hajakufa. Inaitwa the zeal of the Lord. Kuna mambo mengine Bwana anajibu na wivu. Amen.
Amen.
Na mimi naomba usiku wa leo Bwana akajibu na wivu mambo ambayo yamesimama kukuzuia miaka yote, ili ukanimanifest kila wakati. Ukimanifest ama wakati unafanyika kile Bwana alikuumba ufanyike, Bwana anapokea utukufu. Na mimi naomba usiku wa leo wewe utajitahidi, utamwambia Bwana, nimetambua kwamba wewe ni Mungu mwenye haki, unahukumu kwa haki. Amen.
Amen.
Huyu ambaye alikuwa ameamua kuua, huyu ambaye alikuwa ako tayari kuua, huyu ambaye alikuwa ni mfalme, hakuna, ako above the law, amelindwa, ako na maaskari wanamlinda kila wakati. Mungu akamuonyesha kuna weapon nyingine naweza tumia ambayo hauwezi ukaipiga bunduki. Inaitwa mabu, wala huwezi ukatumia kisu kukata. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia leo usiku wa leo wapendwa. Huyo ndiye Mungu ambaye tunaomba usiku wa leo. Maandiko inasema malaika akampiga. Kiswahili nafikiri nasema akampiga na akaliwa na sijui wanaita chango ama ni choko, na akafa. Lakini akaliwa na wadudu. Tusome.
Akatokwa mara malaika wa Bwana akampiga, sababu hakumpa Mungu utukufu.
Mara
Akaliwa na wadudu, akatokwa na roho.
yaani akampiga akaliwa mpaka akafa. Huyo ni kuambiwa akaliwa kabisa akafa. Sijui kama wadudu wakitoka kila mahali, akiwa amevaa nguo,
Za kifalme.
Pale.
amevaa vizuri kila kitu, lakini mabuu hata hayana heshima hiyo. Why? Inaitwa kupigwa na Bwana. Hebu bring New Living Translation, the last verse. Inasema meanwhile, huwa napenda hii verse. Meanwhile,
The word of God continued to spread.
The word of God continued to spread and there were many new believers.
wakati huu ufalme unaanguka, huyu ufalme ambao ulikuwa unazuia watumishi wa Bwana, huu ufalme ambao ulikuwa una persecute the church.
Unaongezeka.
Unajua ilikuwa ni persecution of the church. Na hii ilikuwa, tutaanza na maandiko inasema I will strike the shepherd na kondoo watatawanyika. Kwa hivyo strategy rahisi, tukiondoa the mchungaji ama tukipiga viongozi hao wengine they will scatter. Na kwa hivyo akaanza na hao wakubwa. Ukiona hii inasema hatujui wale wadogo walikuwa wamefanyiwa nini. Na kwa hivyo maandiko inasema wakati analiwa na mabuu, wakati pengine wengine wanaomboleza mazishi ya mfalme, wakati runinga zinaonyesha kama zilikuwa mazishi ya kifahari ya mfalme ambaye ameliwa na mabuu, maandiko inasema meanwhile, meanwhile kwa Kiswahili nafikiri na kwingineko, ama tukiachana na hayo, yaani hayana umuhimu zaidi haya.
Father. Yes.
Tunaambiwa the word of God continued, neno la Bwana ambalo lilikuwa linazuiliwa liliendelea
Kusambaa.
kusambaa
Many new believers.
Sorry, Kiswahili.
na waumini wengi, na kukawa, Kiswahili inasema na kukawa na waumini wengi, neno la Bwana likazidi kuenea. I like your translation, there were many believers. Haikuenea, ilienea ikileta matunda, watu wengi wakiokoka. Why?
Sababu kuna falme ambayo ilikuwa inazuia, Bwana ameiondoa, ndio kazi yake iendelee. Sasa nimalizie hapa. Ili wewe uweze kuendeleza ile agenda Bwana amekupea. Naamini hakuna mtu amelala usiku wa leo. Mwenye amelala tu, mwenye anafaa kulala ni Petro peke yake. Amen. Kama wewe si Petro uko awake, saidia jirani yako asiwe ni Petro pia ako gerezani. Amen. Hallelujah.
Amen.
Wakati nini unasemaje? Nasema kwamba maandiko yanasema neno la Bwana likaendelea kusambaa na watu kukawa na waumini wengi wapya. Hauwezi ukafanya kazi ya Bwana effective kama bado unazuilika, ama kama kuna mambo mengi ambayo yanakufanya, kama kuna falme ambayo inasimama mbele yako. Nataka nikuonyeshe jambo, hizo falme zinatuzuia ama hizo nguvu ambazo zinazuia zingine hatuzioni. Maandiko inasema tumepewa uwezo, inasema we wrestle. Tumepewa uwezo wa kupambana nazo, zingine hatuzioni, na wewe unang'ang'ana, unaona kama ni kawaida. Si kawaida. Kuna nguvu ambazo ni invisible ambazo zuia watu. No wonder Daniel baada ya kuomba aliambiwa maombi yako imekuja kukuletea ufahamu. Ilisikika siku ya kwanza, lakini kuna falme ambao umezuia. Hakujua kama kuna falme, hakujua kama kuna force ambayo iko so powerful mpaka inazuia malaika ambaye anasimama mbele za Bwana, inazuia mpaka anapokea reinforcement kutoka kwa Angel Michael. Bwana asifiwe sana. Unajua Angel Michael ni yupi? Angel Michael ni yule alipigana na shetani na akamshinda. Na maandiko inasema yeye peke yake siku za mwisho atamshika shetani, hata ita nini wengine, na atamtupa kwa bottomless pit akiwa peke yake.
Wrestle. Well,
Kwa hivyo mbingu ikaona the only reinforcement we can send wa hizi forces, they are so powerful, ni archangel, the most powerful, ili jibu lifikie mtu mmoja ambaye ameomba kwa bidii kwamba ni mpaka nipokee jibu. Huyu Danieli hapo anaomba, Bwana ikitendeka ni sawa, isipotendeka mapenzi yako itendeke. Alikuwa anaomba sawasawa na kile anajua, based on understanding. I understood by books.
Amen.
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 Kwa hivyo anaomba na ufahamu fulani kwamba majira imefika na it can't be otherwise. Majira imefika, hatuwezi tukachelewa tena. Majira imefika ya kuondoka. Bwana unasema nini? Bwana, hasten your word to fulfill it. Na mimi nimekuja kuongea na mtu ambaye unajua mwaka umefika 2026, Bwana itendeke mwanzo mwanzo. Bwana nitendee hii mwanzo mwanzo, isichelewe. Na kwa hivyo alipoanza kuomba, maandiko inasema hata alianza mfungo. Na hakusema nitaomba siku tatu ama siku mbili. Nitaomba, yani aliomba na akaendelea kuomba mpaka apokee matokeo. Mpaka 21 days anaendelea. Why? Kile anaombea na kuna kitu anaomba na ufahamu fulani kwamba this is the timing. Sasa nikuambie, sasa nimalizie hapa. Sina shaka kama kungekosekana mtu wa kuomba. Bwana asifiwe sana pale nyuma. Haleluya. Haleluya hapo nyuma. Kama kungekosekana mtu wa kuomba, wangekaa. Kile Bwana amesema si guarantee kitatendeka kwa wakati kama hakuna mtu wa kusimama kwa ngapi. Nafikiri hapo si kila mtu atakubaliana mimi, lakini asikuonyeshe jambo. Waisraeli walikuwa wakae miaka ngapi? 40. Waliongeza miaka ngapi?
Tatu.
Ilikuwa 400. Waliongeza miaka ngapi? 1. Kwa nini? Na neno la Bwana lilikuwa linasema after 400 years somehow somewhere kuna mambo yalitendeka. Na kwa hivyo Mungu anaweza akakuongelesha. Mungu anaweza akakupea mambo ya mwaka wa 2026. Kuna mambo, sikia, kuna mambo Bwana amekupea ya Januari, kuna yale ya Februari, lakini ukilala Usipoengage, kukosekana mtu wa kusimama kwa nafasi, mengine hata unaweza ukayakosa ya mwaka huu. Na useme huu mwaka siwezi nikaelezea.
Amen.
Na mimi nimekuja kukuchallenge. Wewe utamlingana Mungu, kile ambacho ni cha mwaka, kile ni cha mwezi, hakitakuponyoka. Amen.
Amen.
Sababu umejua kusimama kwa maombi kunasababisha mbingu. Yaani maombi inatokea mbele za Bwana kama manukato. Na inasababisha mbingu ifanye jambo. Inafanya jambo katikati ya yale mambo ambayo it is against all the odds. Yaani mahali ambapo hakuna njia kabisa, imefika mwisho, tufanyaje? Na ni wewe tu Bwana tunakuangalia. Mungu analeta msaada. Hata huo that same night ambao asubuhi yake anatolewa, kanisa inaomba ikimwambia Bwana, msaada wetu watoka wapi?
Watoka saa
Msaada wangu
katika Bwana
nitayainua
tainua macho yangu nitazame nayo milimani, msaada wangu watoka wapi?
watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Msaada wangu.
Sikia wapendwa, kuna mambo mengine msaada wako usipotoka kwa Bwana hautapata msaada.
Amen.
Kuna mambo mengine ukiangalia kama utapambana na ile uwezo wako. Tunafanya calculation nzuri za our minds which is good, lakini utahitaji spiritual force ambayo itakusaidia. Utahitaji kuwezeshwa na Mungu na uwezo wa kiroho kufanya mambo mengine. Na kama utatembea na huo uwezo, ni wewe ujitahidi, ni wewe umuombe Bwana na akuwezeshe kwa mambo yote ambayo unafanya. Acha Bwana akuwe ndiye msingi, ndiye misingi yake umeweka ndani yake akuwezeshe. Sababu katikati kuna mambo huzuia watu, na pia ukiwa umewezeshwa na Bwana utaenda mwendo kazi. Hata kama nikiangalia mambo unaona ukuta, nataka niongeleshe dakika mbili. Hata kama ukiangalia wewe mbele zako unaona ni ukuta, bado kuna njia. Hata kama hiyo hali ukiangalia unaona giza, nasema bado kuna njia. Hata kama unaangalia unaona kama Petro, najua hatima yangu mahali nimefika, nimebakisha masaa kadhaa na mimi nitakuwa nimeisha, bado kuna nafasi na Bwana atatenda jambo. Kile ambacho maadui wametarajia hakitafanyika, ni mapenzi ya Bwana imetendeka. Maandiko yanasema in Acts chapter 28 kwamba walipofika kile kisiwa wakajua kinaitwa Melita, waliwaonyesha unusual kindness ama fadhili ambazo si za kawaida, na kisha pale kukatokea yule chatu na aka he fastened on the heads of Apostle Paul. And the people said, this man is a murderer. No wonder, even though he has escaped the sea, he could not escape the judgment of God. Wakafikiria kwamba amekufa, na maandiko inasema tuendelee kwamba he shook it on fire na he suffered no harm. The people waited for him to swell and suddenly drop dead. Wakangojea kwa bidii wakisema huyu mtu ni muuaji, hakuna vile angeponea, atakufa. Lakini maandiko inasema walingojea kwa muda mrefu. Yule ambaye ameonekana anaisha, lakini mtu ambaye ako na Mungu. Hata kama hali yako ukiangalia watu wameona wamefanya conclusion, wamesema usiku wa leo watangojea sana, Bwana mapenzi yake ikatimia kwa maisha yako.
Amen.
Ngojea. Na acha nikwambie hapa, acha nimalizie hapa. Kuna watu wanangojea kuanguka kwako mwaka huu, lakini badala yake utainuka viwango na viwango, sababu wewe umejua jambo na utajitahidi kwenda viwango na viwango.
Amen.
Ni sawa watu watarajie, lakini nasema hii ndio neno lako, watangojea sana. Kile ambacho wanatarajia Bwana atawafrustrate.
Amen.
Kwa maana wale ambao wanasimama mbele za Bwana wanaomba, maombi yanajibiwa. Na number 2, a prayer is a weapon which is a mystery, ambao watu hawawezi wakaelewa, ambao watu wakielezewa kwa akili zao inasababisha Bwana atende jambo ambalo hakuna.
Mtu anaweza akajua. Hakuna mtu ambaye, yani our minds are so limited, lakini maombi, mahali ambapo umeomba, you engage the spirit. Sasa nimalizie hapa. Wajua angels they are, maandiko inasema they are ministering spirits. Ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo nikisema malaika they are spirits niko sawa. Si ni kweli?
Mm.
Na so unajua the spirit
Waisha ngapi?
anaweza akapita hata kwa ukuta. Anaweza akapita. Ni kama zile zinaitwa waves. Zinaitwa waves ama rays.
Watu hujui kile nasema.
Kuna zingine ambazo zinaweza
4.
ikimulika hapa inapita tu. Si ni kweli? Na zingine they are so harmful.
Mbona mnachukia Mungu?
Na kwa hivyo huyu wakati uko na empowerment of the spirit, hata yale mambo ambayo ni impossible yanakuwa possible, yanawezekana. Ndio maana tunaambiwa hata ule mlango ambao ulikuwa ni wa chuma ulifunguka wenyewe. Hatujui uliona nini, lakini somehow ulifunguka. Na on the same note, wale wengine hawakuona. Why? Empowerment of the spirit. Kitu moja nataka nikuonyeshe ni kwamba kitu ambacho kiko na misingi kwa ulimwengu wa roho ama kitu ambacho kiko backed up by the spirit, watu hata wakijaribu kukizuia ukitumia njia ambazo wanajua hawataweza. Kama acha nieleze vizuri, kama kile ambacho okay, the forces zile ambazo zinazuia watu ambazo ni spiritual, hata ukipigana nayo physically kwa uwezo wako wote hautaweza mpaka Bwana akuwezeshe. Amen.
Amen.
Acha nielezee vizuri. Ukichukua kuna kamera ambazo huwa zinaweza kuwa controlled by a remote, si ni kweli? Kwa hivyo mwenye ana control anaweza akaileta chini na akaipandisha akitumia remote, si ni kweli?
Drone.
Mm.
Kama hana hiyo remote ni ngumu kuileta, na hata ikiletwa ikaribie iwe tu hapo unaiona hapo, na uwezi ukaruka ukaifikia, na bado ameisuspend hapo, itakaa hapo hata kama inakusumbua, hata kama pengine iko na kelele na hutaki kelele, itakaa hapo sababu iko somehow controlled na kitu ambayo huwezi uka, sijui itaelezeaje vizuri. Sasa nitumie waves za simu. Sasa unless tuseme mtu ajue sababu mahali interfere naye, hata zuia watu maybe kucommunicate wakitumia simu, sababu kuna forces ambayo hawezi, kuna vile hawezi akazuia information, ako mtu wa kawaida. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hivyo ndivyo forces za darkness ama nguvu za giza zinakuwa ni kweli ionekani, lakini iko. Ni kweli hazionekani, lakini matokeo yanaonyesha wazi. Na kuna mambo mengine nikikwambia pengine wapendwa tunaweza kana, lakini ukiangalia kwa maisha yako utasema hii ingefanyika, lakini somehow nikikaribia climax something happened. Huu mlango ulifunguka wa pesa, lakini wakati unafunguka mwingine ukafungika. Kwa nini usipate yote? Mbona mmoja ikifungika ingine inafunguka? Wakati Bwana alinipea hii nayo iliharibika. Something is not right. Baraka za Mungu zinatajirisha, hazina machozi. Na mimi ndio nasema usiku wa leo tunaenda kuomba. Wewe ndio unajijua. Tunaenda kumuomba Bwana na forces zote ama falme zote ambazo tuzuia, mambo yote ambayo hufunga watu ili wasiende hatua, tunaenda kumalizana nayo as a church. Amen. As a church. Sasa ni kuonyesha jambo, kuna utofauti. Kuomba individual ni so powerful. So powerful. Lakini when we pray as a church, hiyo maombi nayo inakuwa a force to reckon. Inakuwa ni nguvu ambayo si ya kawaida. Amen.
Amen.
Naweza nikaeleza hiyo dakika moja. Wakati Wayahudi walikuwa wamepangiwa kuuliwa wote, aliambiwa gather. Hakusema kila mtu aombe kwake. Why? When they pray together in unity,
Yes.
ama ni lazima ataanga. Amen.
Amen.
No wonder acha nipeane mfano mwingine. Wakati kanisa inaomba pamoja, Petro lazima atoke.
Why? The force produced ambao inatoka. Ndio maana hata kwa maombi tunaambiwa our Father who is in heaven. Unajua nikwambie uombe hiyo maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let us reason together. Inaitwa the Lord's Prayer, si ni kweli? Inaanzaje?
Our Father in heaven.
Mtu mmoja. Caleb.
Our Father in heaven.
Kwa nini useme my Father who is in heaven? Useme hawa na uko peke yako. Inakuonyesha Mungu vile ana treasure.
Everyone.
Yaani utambue ni Mungu wa wote wenye miili. Sababu wakati umepersonalize my Father, umemlimit.
Amen.
Somehow umemnarrow down kwa wewe. Lakini ukimtambua yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. That is the essence. Ni Mungu mwenye uwezo, hakuna jambo ambalo haliwezi. Amen.
Amen.
Na so inakuonyesha as we pray, tukiomba kama church, mambo makubwa yanatendeka. Ina advantage kubwa kuliko wakati mtu mmoja anaomba. Amen. Mmoja anaweza akafukuza thousands, lakini wawili 10,000 of light. Na tukiwa wengi, tusimame kwa miguu yetu.
Zaidi.
Naomba usiku wa leo tujitahidi. Ujitahidi kabisa. Ujitahidi. Najua tunaweza choka, ni kweli. Lakini sitaki tuombe maombi kama ni ya dini ama maombi ni kama tumefulfill good obligation. Nataka uombe kupokea matokeo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Sababu nitafurahia sana wakati unasema kile Bwana alitendea 2026 hiyo maombi. Unajua hii ushuhuda nafikiri nilisema mara kadhaa. Wakati nilikuwa mgeni mgeni Mombasa, nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza nipeleka kesha. Sababu nilikuwa naogopa Mombasa. Na so nikapata mwingine ambaye anaogopa zaidi. Na nikawa mimi ndiye niko better. Na so nilipojua mimi niko afadhali au nahitaji, nikamtia moyo zaidi, nikamwambia twende. Kwa hivyo yeye anaitegemea, lakini mimi ndio maana hata kama mko weak, mkiwa wawili lazima mtakuwa strong. Na tukatiana nguvu tukaenda.
Amen.
Tulipoenda, mimi bado hata sijui hiyo Bamburi iko wapi, lakini namwambia tutaenda kesha Bamburi. Na tukaenda tukangojea gari ikafika, tukaenda. Sijui hata tulienda gari ama tuliendaje, lakini anyhow tulienda. Na tulipoenda siku ya kwanza nikajua, hata kwanza tumekujua sisi wote. Nikawa na mtia moyo twende. Mimi hata nikasahau sababu my agenda kwa tafuta mtu wa kwenda na yeye mwanzo mwanzo nisipotee peke yangu. Lakini sababu ya ule upendo na ule urafiki nikawa na mtia moyo. Lakini baadaye Bwana alimtendea. Siku moja akanipigia akaniambia yale mambo yote tulikuwa tunaombea Bwana alitenda. Hiyo shuhuda haitawahi toka kwa moyo wangu. Na nilimpenda sababu yeye alikuwa anaandika very good in writing, keeping records. Chochote anaandika vizuri. Kwa hivyo akiangalia yale mambo alikuwa anaombea yote Bwana alitenda. Na anashuhudia akisema those keshas hawezi akasahau. Ananishukuru nilimsaidia, na mimi hata sikumbuki sababu kwa natafuta mtu wa kwenda naye. Na mimi naomba hiyo itakuwa ushuhuda wako, useme zile kesha niliomba Nyali West 2026 ikianza, Bwana amejibu, haya ndiyo matokeo, matokeo, matokeo. Amen.
Amen.
Na utaanza nini usiku wa leo utaomba, utamlingana Bwana. We are going to deal with those anything ambayo inasimama kama falme na mamlaka. Inaweza ikawa ilikuzuia last year, lakini si mwaka.
Amen.
Nasema huenda ikawa imekuhangaisha miaka mingi, lakini si 2026.
Amen.
Acha niseme vizuri. Mimi inaweza ikawa imenizuia, lakini huu mwaka siko tayari kuzuilika na force yoyote. Nitapambana na mimi nakuombea na upokee the same spirit ya kupigana mpaka upokee matokeo. Kama mtu mmoja Eliya anaweza akapigana, kama Danieli anaweza akaomba, hata wewe unaweza. Na nikwambie jambo, hawa hawako wana advantage kama wewe, hawako wanajua neno zaidi kama wewe, hawako wamefundishwa zaidi, hawako wana mirror to look at, hawako wana Roho Mtakatifu ambao wamewajaza Yesu hakuwa amefunuliwa. Kwa hivyo ni watu tu ilikuja by revelation na wakatenda mambo makubwa, lakini wewe ni zaidi. Why? You carry God inside of you. You carry in fact the Trinity. Maandiko inasema ukiwa na Yesu Kristo, maandiko inasema it pleased God to put the entire Trinity in him, that Jesus. Kwa hivyo wewe umebeba Mungu, na kama umebeba Mungu hutahangaishwa na vitu vidogo. How about siku moja utokee mbele za Mungu, mbingu ikushangae, ulisumbuliwa na hii ukiwa unajua. Hasa niwaambie wapendwa, kuna mambo mengine wale ambao walitutangulia wakiangalia wanatushangaa, wanasema tulingojea. Maandiko inasema kuna wengine walingojea kwa hamu na gamu waone wokovu, the salvation, waone Yesu Kristo, lakini hawakupata hiyo nafasi. Evangelist wakonzibu watu wakangojea, hawakuona. Lakini we are the beneficiary of the very watu walingojea kwa hamu na gamu, na wale ambao walingojea walitenda mambo fulani ambao tunasoma tunaona ni makubwa. Na maandiko inasema there's a great cloud of witness ambayo inatutazama, na wakati mwingine wakitutazama nafikiri huwa wanatushangaa, anashangaa na huyu mpendwa ako na Roho Mtakatifu, ako na Yesu Kristo, ako na empowerment, anaweza akaomba akapata empowerment, lakini bado anasumbuliwa na hii hali. Wakiona tu wanashangaa, sababu kwao ni kitu very minor. Haleluya. Na mimi naomba tupate huo ufahamu na tuombe tukiwa tunajua hii ni matokeo tunapokea. Huu mwaka hauwezi ukakaa kama miaka mingine. Hauwezi ukangojea mwezi uishe na mwingine bila matunda. Hata hii Januari haiwezi ikaisha mpaka uone kitu ambao unasema hii ni ya 2026 ambao ni mpya. Ama useme hii nilingojea 2025 lakini imefika 2026 le mwanzo mwanzo, asante Bwana. Amen. Lakini hiyo itasababishwa na nini? Maombi yako. Mimi nakuombea ama matarajio yangu, usisikize mwili. Huu mwili umeusikiza sana. Tumelala at least siku 4 5, wale wamekesha kesha, lakini kuna siku umelala. Hata leo wewe usingizi kwanza ukupe nafasi kwa masaa kama mawili ama matatu, utaenda kulala tu. Lakini sasa ni wakati wa kumlingana Mungu, kama anaitwa Jabez. Anaitwa Jabez. Ni wakati wa kumlingana Mungu. Mungu upigane na all the forces ambazo zinasimama kama falme na mamlaka, lazima zikupe njia. Amen. Hallelujah. Nasema hii 2026 lazima wewe ufike mahali ambapo unafaa kufika, ama mahali Mungu alitarajia ufike, na utafika tu kiolelaolela. You will usher yourself in kupitia kwa maombi usiku wa leo. Amen. Kwa hivyo ningependa tuchukue muda.
Amen.
Taka tuchukue muda. Ningeanza otherwise, lakini nasikia tuanze na hiyo ya warfare. Yaani upambane na chochote ambacho huwa kinasimama kukuzuia. Reflect ni nini ambayo inatokea kama disturbance, kama ya kukuzuia. Acha nikupe ushuhuda tu mmoja, one of God's general, Kenneth Hagin. Alikuwa anaongeleshwa na Yesu. Acha nikuelezee story fupi yake. Ni one of the general ambaye hakuwa na kanisa kubwa. Wakati wengine wanajaza stadiums, wanaenda wapi na wapi, ambao ni wa nini yake. Hakubabaika. Aliendelea kufanya kile Bwana alikuwa amemwitia. Kanisa dogo, lakini anaandika everything. Kile mtu anampea, Mungu anamuongelesha, anaandika revelation. Mungu huyu ni mtu ambaye hana kanisa kubwa, lakini Mungu anamuongelesha na amemwambia andika, anaandika. Sasa hii hakuna mhubiri ambaye ni serious hajasoma vitabu vyake. Na so at one point ako na vision, anaongea na Yesu, na pepo ikatokea pale, ikaanza kuinterrupt the communication. Na Yesu akaendelea kuongea, ikafika mahali akawa hasikii, lakini pepo liko pale, anaona tu akiongea, mpaka akakasirika, akakemea pepo likatoka. Na ilipotoka akamuuliza Yesu, "I thought you could do something about this." Akamwambia, "No, Kama ungefanya jambo, mimi singefanya jambo. Wajui nakwambia nini? Mapepo mengi, hata this kind, Mungu hatatoka mbinguni ayafukuze. Amekwambia this kind inaondolewa na kufunga na kuomba. Ni wewe ufunge na kuomba. Yale mengine ya kawaida anasema you shall cast out devils. Yale ambayo ni inaitwa falme na mamlaka anasema we wrestle. Kwa hivyo all the power, akienda mwingine anasema nguvu zote Mungu amenipea na mimi nawapa uwezo wote, na nawaambia nendeni ulimwengu kote. Kwa hivyo everything, all the power you need is in your disposal. Bwana amekupea. Lakini swali ni je, what do you do with it? Tunajua kuitumia ama tutakuwa kama Abner? Na njia moja ya kuitumia ni usiku wa leo tutaifanyisha kazi. Mambo mengine usipochukua hata mengine hata si ya Mungu tenda. Nataka tubadilishe maombi leo. Kuna yale ya Mungu tenda na kuna yale ambao ni wewe utangaze kama Eliya. Wewe majira yako imekwisha, na ukitangaza malaika nao wanakuwa mbioni kuimplement kile ambacho umesema. Ukitangaza mbingu inakubaliana na wewe. Amen. Inaitwa prophetic declaration, na you have the spirit of prophecy in Revelation ukisoma. Na so ningependa tuende mbele za Bwana huo ufahamu kwamba kile naomba si kubahatisha na bahatisha, naomba nipokee matokeo. Kile ambacho natangaza ndicho kitasimama, si kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Amen. Na utangazie huu mwaka 2026 utakuwa ni mwaka ambao utakuwa na shuhuda nyingi. Amen. Nafikiri naongea na watu wa sawa. I wish ikizalika kwa moyo wako hautalala tukiomba, lakini isipozalika utalala tu. Na mimi naomba maombi yangu mtu yeyote asikose haya majira, sababu itamaanisha zaidi, itamaanisha zaidi hata mwaka ukiendelea. Amen. Tusimame sisi wote kwa miguu yetu. Saidieni jirani asimame kama ameketi. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba unitie mafuta mabichi nikaweze kupokea matokeo usiku wa leo.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba unitie mafuta aweze kupokea usiku wa leo,
Bwana, ukawe ni usiku wangu wa kupokea matokeo.
kupokea matokeo zote za giza zimenizuia, akanipea njia kwa jina la Yesu, aanguke kwa jina la Yesu Kristo,
Nguvu zote za giza zimenizuia, zikanipee njia kwa jina la Yesu, zikaanguke kwa jina la Yesu Kristo, na ukaninue viwango na viwango kwa jina la Yesu Kristo.
akainuliwe viwango na viwango kwa jina la Yesu.
Basi enda mbele za Bwana, uanze kumuomba Bwana.